Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakitumia njia ambazo sio halali katika kufanya biashara hii ya mazao. Ujio wa COPRA umekuja kuhakikisha kwamba tunarasimisha hizi biashara zinafanyika zikiwa rasmi kabisa. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wewe kama ni mfanyabiashara wa nafaka na mazao mchanganyiko unapata usajili wa COPRA, lakini pale inapohitajika kusafirisha kwenda nje ya nchi unatumia mifumo rasmi ambayo iko kirahisi na inapatikana, unaenda kuhakikisha unapata vibali vyako, lakini unapita kwenye njia halali. Ndiyo jinsi ya kufanya biashara yenye tija na kwako wewe moja moja, lakini kwa taifa. Kwa wale ambao wanapitia mifumo ambayo sio rasmi, COPRA inasimamiwa na sheria ya usalama wa chakula ambayo imefanyiwa mabadiliko yake kwa kupitia sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko ya 2009. Kwa hiyo unapojikuta unafanya kwa kuto kutumia kufuatilia taratibu na kufuatilia kanuni ambazo zimewekwa, basi wewe unaenda kinyume na sheria na unaweza ukajikuta uko kwenye hatia ambayo itakupelekea hata kufungwa, inaweza kukupelekea mazao yako kutaifishwa, inaweza kukupelekea kulipa faini na vile vile kuingia kwenye matatizo makubwa ukajikuta hauwezi kufanya biashara. Kwa hiyo ni sheria kama ilivyo sheria nyingine, ni taratibu ambazo zimewekwa, lakini maana yake kubwa ni nini? Kuhakikisha kama nchi tunakuwa rasmi, kuhakikisha kama nchi tunakuza hizi biashara za mazao, tunatoa ukanjanja ambao umekuwepo kwa muda mrefu na kuhakikisha watu wanafanya biashara iliyo rasmi, inayosimamika, iliyo yenye uwazi, lakini yenye kuitambulisha Tanzania na kuhakikisha kwamba tunapeleka bidhaa zenye ubora kwenye anga ya kimataifa. Tumeshiriki na huu umekuwa ni ushiriki wetu wa mara ya pili, pamoja na kwamba na taasisi yetu pia imekuwa rasmi kwa miaka miwili, lakini tunajivunia tumeona jinsi ambavyo watu wengi wamevutiwa kuja hapa kwenye banda letu ili kuweza kupata taarifa na kujua kazi zetu nyingi ambazo tunafanya. Sana sana tumeona watu wengi wakitaka kujua kwenye mazao haya ambayo tayari tunayasimamia, tumetoa miongozo ya kibiashara na tunayajaribu kuyasimamia kuhakikisha kwamba yamekuwa rasmi na kufungua masoko duniani kama zao la ufuta, zao la choroko, mbaazi, kokoa na mengineyo ambayo tunapitisha kwenye mifumo hii ya kidijitali kupitia stakabadhi za ghalani, lakini vile vile mauzo ya kidijitali kwa soko la bidhaa Tanzania. Kwa hiyo tumeona watu wengi wakitaka kujua je, wanawezaje na wenyewe kushiriki? Basi tunawapa hizo taarifa, tunawasaidia kujisajili kwa kupitia mifumo yetu, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba tunaongeza wigo. Lakini zaidi ya hapo tumeona wafanyabiashara wengi ambao wanataka kufanya biashara na Tanzania. Kwa hiyo wanakuja hapa kujua jinsi ambavyo wataweza kushiriki na kupata vibali mbalimbali vya kuweza kusafirisha mazao yao. Basi tumekuwa tukiwasaidia na kuhakikisha kwamba kweli kabisa tunaenda kufungua Tanzania katika soko la dunia kwa kupitia yale mazao ambayo tunayasimamia. Hapa COPRA tunasimamia mazao ya nafaka na mazao mengine yote mchanganyiko ambayo kwa kipindi kirefu yamekuwa hayana msimamizi ndani ya nchi. Kingine pia tumeona watu wakiuliza jinsi gani ambavyo tunashirikiana na taasisi nyingine nyingi kwenye upande wa umma, lakini upande wa kibiashara, kuhakikisha kwamba tunasimamia ubora na kuhakikisha kwamba ubora unapatikana kuanzia shambani mpaka kuhakikisha kwenye uvunaji, uhifadhi na kila kitu. Kwa hiyo timu hapa ya COPRA kwa kweli inawakaribisha mje muhakikishe na nyinyi kuweza kujua fursa nyingi ambazo zipo kwenye haya mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko, kuweza kuunganishwa na wadau mbalimbali ambao sisi tunao sasa kama mamlaka, wamekuwa ni watu ambao wamerasimishwa na tunafanya kazi nao kwa karibu. Njooni mjionee fursa kubwa zilizopo kwenye haya mazao na jinsi ambavyo na nyinyi mnaweza kushiriki katika aidha mnyororo mzima wa thamani katika kulima, lakini vile vile katika kufanyaji biashara, biashara iliyo rasmi, biashara yenye tija, biashara yenye faida.